Diamond Platnumz imekuwa ni tatizo bado kwa upande wake. Hatimaye ameamua pia kulikataa hili sekeseke sasa hivi kuhusiana na yeye kuwa na mtoto mwingine, na hii mara baada ya yeye kututhibitishia kwamba eti yeye ana watoto watatu tu. Lakini kubwa zaidi pia humu ndani Dylan bana kakataliwa kabisa kwa mara nyingine tena. In short ni kwamba mtazamaji, mimi nikujuze tu kwamba Simba amekataa sasa hivi kweli kabisa mpaka tulipofikia kwamba hana mtoto mwingine zaidi ya Tiffah, zaidi ya Nillan na Nasib JR kutokea 254 Kenya, kwa hiki pia ambacho amekifanya jana kupitia Instagram akaunti yake, kwa sababu tunafahamu pia mapenzi ya Diamond Platnumz kwa watoto wake. Sasa hiki ni kipindi pia ambacho tumeambiwa tayari kuna mtoto wake mwingine ambaye jana of course tulikusogezea mamake mzazi akiwa na huyo mtoto kupitia hapa Hot Chamber kwamba Diamond Platnumz bana amepata mtoto mwingine ambaye yeye mwenyewe pia bado hajamweka wazi, lakini tayari watu wameshaona familia yake ikienda kumuona mtoto pale mara kadhaa kwa mama, na watu wengine wa karibu na Diamond Platnumz wameenda pale, ila Simba mwenyewe ni kama bado ana wasiwasi. Na zipo story pia tumesikia kwamba anachosubiri kukifanya ni vipimo vya DNA kwa sababu hataki kurudia makosa yaliyowahi kutokea kati yake yeye pamoja na Hamisa Mobetto. In short, kwenye hili bana Mobetto Hamisa pia hali ni mbaya kwa upande wake kwa sababu Simba bado ameendelea na msimamo wake, na kuhusiana na Dylan mpaka sasa hivi mimi tunaweza tukaconfirm tu kwamba si mtoto wake kwa hiki ambacho Diamond Platnumz amekifanya kwa siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nimekujuza pia kwamba na kuwekea kila kitu hapa na utafahamu vizuri kabisa ni kitu gani ambacho amekifanya Bin Laden Platnumz. Simba mwenyewe anajiita hivyo, so ni jambo tu la kusubiri, alafu utaona kila kitu kinaendaje endaje bana bana. E bana, kwenye hizi story mi ningetamani pia kufahamu kama mtoto wa kike kwa upande wako unajifunza kitu gani? Yani kitu gani ambacho unajifunza kwenye haya maisha ambayo yanaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na hawa wanawake wengine ambao tunaambiwa kwamba Simba amezaa nao. Nilikujuza pia kwamba ipo story pia kwamba jamaa ana mtoto mwingine wa kwanza tofauti na Tiffah Dangote ambaye huyu mtoto wake anaishi kipande cha Mwananyamala. Wataalamu na wanazengo ambao wamekaa kipande hicho cha Mwananyamala wanaelewa ni yupi mtoto wa Simba Platnumz, ni namna gani pia maisha yanaendelea kwa upande wake na vitu vingine kibao. Lakini pia kuhusiana na hilo bana, kuna siku tutakujuza vizuri tu namna ambavyo maisha ya huyo kijana wa Platnumz anavyoendelea pia na good life lake, kusoma na mambo mengine yanavyokwenda. Kwa nini Platnumz amweki hadharani mpaka sasa hivi, hilo pia tutakujuza. Na alishawahi kukujuza pia kuhusiana na mtoto wake mwingine ambaye tunaambiwa yupo huko Mwanza, Rock City. So huyo pia tutakuja naye bana. So nikurudishe pia kwenye siku na kwenye story ya siku kwa kile ambacho amekifanya bwana Simba kupitia Instagram account ya Diamond Platnumz jana usiku ameposti picha ambayo inaonyesha jumla ya watoto wake wote, lakini kubwa zaidi pia kuna picha yake yeye mwenyewe pembeni ambayo ameiweka pale pembeni, na hizi picha ambazo ameziposti ni picha ambazo ameziposti kwa mfumo wa video call ambazo amewahi kuongea na watoto wake. Hapa kuna picha ya Tiffah Dangote, huyu ambaye ni mtoto wake wa kwanza wa kike kama tunavyojua, lakini pia kuna mtoto wake wa pili, huyu ni Nillan. Baada ya Nillan tuko na Nasib JR Junior kutokea 254 Kenya. So watu wengi tulitegemea pia baada ya Nasib JR tutamuona pia Dylan. Of course Dylan ni mkubwa kwa Nasib. Yes, Dylan ni mkubwa kwa Nasib kutokea 54. So in short ni kama Diamond Platnumz atakubali one day kwamba maybe Dylan ni mtoto wake, so atakuwa ni mkubwa kwa Nasib JR, atakuwa ni kaka yake, kwa maana Nasib ndio mtoto mdogo kabisa kwa hawa wote. Ila mpaka sasa hivi hapa wengi tumekubali kwamba mzee baba amekata kamba kabisa na kwamba Dylan ni mtoto wake, au vipi bwana? Na nakumbuka pia mara ya mwisho Hamisa Mobetto alisema kwamba moja kati ya interview ambayo alifanya alisema amezuia kabisa baba za watoto wake kuwa karibu na watoto wake, ameweka mipaka, ameweka katazo. Sijui sababu ni nini, mimi na tufahamu, kwa sababu Hamisa na watoto ambao wamezaa na baba wawili tofauti, Majizo na huyu ambaye anatuchanganya kidogo, hatuelewi babake ni Nenga ama ni Diamond Platnumz. So mimi na tumebaki hapa, lakini Diamond Platnumz jana baada ya story kwa nyingi kwamba na mtoto mwingine huko, ameposti watoto zake anaowafahamu yeye watatu tu.
Kazi bado ipo nzito sana bana. Wakati sisi tunaamini Simba katumwa kuzaliana bana, yeye anaendelea pia kutukataa tu kwamba mimi na watoto watatu mbona bana, hao wengine siofahamu. Na zipo story pia kwamba jamaa ana watoto wengine zaidi ya hawa ambao tunawafahamu, yani hawa ambao nimekutajia wewe, Mwanza, Mwananyamala, sijui wapi, lakini jamaa ana watoto bado wengine wengi tu ambao si hatuwafahamu. So huenda jamaa ana namba fulani 9, 8 hivi ambazo amezipambania, ila anao wafahamu kihalali na Mama Dangote amesign kabisa dili nono ni hawa ambao Diamond Platnumz kawapost kupitia Instagram account yake. La kwako ni lipi? Hapa inaitwa Hot Chamber. Mimi naitwa Samba. Hadi baadaye hivi nitakuwa nimerudi. Tuendelee kupiga story pamoja. See you.